فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Wa dhikri ismihi fiha bijami'i almu'minin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك الحق المبين. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min al-arabi wal-ajam sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum awwalan wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, yarhamukumullah wa yarhamuni. Nachukua nafasi hii kwanza ya kukuhusieni nyinyi pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kutekeleza yale yote aliyoamrisha na kuacha yale yote aliyoyakataza, kwani halijapatapo kupatikana jambo bora kabisa kwa waja kuliko hili la kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo itazungumzia mtazamo wa Uislamu juu ya misikiti. Mtazamo wa Uislamu juu ya misikiti. Ndugu Waislamu, Uislamu umeipa nafasi kubwa na umuhimu mkubwa sana misikiti. Uislamu umeipa nafasi kubwa na umuhimu mkubwa sana misikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu misikiti ndio makazi ya malaika. Sisi tumo humu na wao wamo vile vile. Sisi wanatuona, lakini sisi hatukupewa macho wao. Viwiliwili vyao ni vya nuru. Laisu bidhukurin wala inath, na si wanaume wala si wanawake. Mungu mwenyewe anajua namna alivyowaumba, lakini tunao humu misikitini. Ndio maana Waislamu kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanahimizwa kwa siku ya Ijumaa waje mapema ili wapate kusajiliwa na litajwe jina lake kama alivyoagiza hilo katika Qur'an katika aya ya 36 iliyo katika sura 24 Suratun Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Sadaqallahu alazim. Maana ya aya hii ni kwamba fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika misikiti ameamrisha Mwenyezi Mungu itukuzwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe jina lake katika hiyo misikiti, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, na watu wanamtakasa huko humo misikitini asubuhi na jioni. Vile vile misikiti ndio mahala pa kukutana Waislamu kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kupanga mikakati mbali mbali ya kuendeleza Uislamu wao na kuendeleza misikiti yao ndani ya misikiti. Ndugu Waislamu, ndio jambo ambalo litalowanufaisha Waislamu katika maisha yao. Vile vile wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Misikiti ndio mahala pa ilmu, yaani jamii yote ilikuwa ni juu yetu kuiheshimu misikiti, kuitukuza na kuimarisha. Katika aya ya 18 iliyo katika sura ya 9, Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kuwa ni waumini wa kweli wale wanaoimarisha misikiti. Akasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajida Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama sala wa ata zaka. Lilikuja bedui moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mabedui kina nani? Humu sukani, wale watu wanakaa mbali, kwa hata wanawazuoni hakuja, hakuna. Basi alisikia habari za Mtume Muhammad, yeye akatoka akaja kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisam'i kalami nabii, kwa ajili ya kusikiliza nini? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule bedui yale maneno ya Mtume memuathiri, ameona matamu kweli kweli, akashikwa na haja ndogo. Nini alichofanya? Fabala fi taifati almasjidi, akajitenga tu upande wa msikiti pale, akakidhi haja. Alichopata nini? Fazajarahu nnasu, basi watu wakataka kumvamia. Fanahahum nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza. Falamma qadha baulahu, zama alivyomaliza ile haja yake ndogo, fa amara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam bidhunubi min ma'in fa uhriqa alayhi, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam iletwe ndoo ya maji. Basi ikaletwa paka miminiziwa pale alipofanya haja, alafu akamwita akamwambia njoo, akamweka chini, akamwambia bwana, huu sio nyumba, huu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Watu wanafanya ibada, wanataka usafi, unatakiwa usafi, sio mahali hapa mtu pakikidhi haja. Basi yule bedui kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ubedui wake, alislimu. Nini kilichomfanya aslimu? Alivyokidhi haja, kundi la watu lilitaka kumvamia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza na wakakatazika. Akaona kweli huyu ndio mtume wa Mungu tunamsikia, basi alisilimu. Alisilimu. Sasa wakati huo watu walikuwa wanaipa vipaumbele misikiti kwa ajili ya usafi. Unaona hata mtu alitaka kumbeba juu juu kwa sababu amechafua msikiti. Sasa na sisi tunatakiwa hivyo hivyo, misikiti iwe na hali ya usafi kwetu sisi wenyewe, na kwa sababu ndio makazi ya malaika. Vile vile jambo jingine la kuimarisha msikiti, watu ni kujitolea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuupendezesha msikiti. Na hilo wanafanya nani? Wanafanya wale ambao waliotajwa katika Qur'ani, sifa zile tano, na sisi ndio tumo. Sasa wenye uwezo wanatoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuupendezesha msikiti. Hebu tutizame pale nje pale, palijengwa pale, pameharibika. Sasa unafikiri wa kupajenga pale nani? Ndio pameharibika. Hivi mtu nyumba yako ikiharibika utaiacha hivi hivi tu? Bati linavuja utaiacha hivi utafute bati nyingine? Haiwezekani. Sasa pale pakutengeneza ni sisi. Ujue malaika wanapazungurukia pale. Lao tungekuwa tunazungumza nao, wangetuuliza, nyie mbona watu wa ajabu, hii si sehemu ya msikiti, hivi nyie mnashindwa kuitengeneza? Ndiyo imeharibika, nyie mnashindwa kuitengeneza hii. Lakini sisi ni viumbe mukhtalifa kati yao na sisi. Sasa hili tulifikirie sisi wenyewe. Hivi pale tunapatizama siku zote kivipi? Kila mtu ajiulize, sisi tunaofanya ibada katika msikiti huu, na wengine leo wamepungua kwa sababu ya sio siku ya kazi. Pale tunakuja kila siku tunapaangalia, ikija mvua watu wanaswali pamoja na ndoo, mpaka lini? Sasa mimi leo kama khatibu Na kuombeni Ijumaa ijayo kila mmoja wetu aje na shilingi 10,000. Kila mmoja wetu hapa aje na shilingi 10,000. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya Mungu nyewe mtakikuta mbele yake kina malipo makubwa. Sasa unakitanguliza katika msikiti, unaonaje ukubwa wake? Sasa ninakuombeni kila muumini kama yeye anajiona yupo katika zile sifa tano, basi kila Ijumaa ijayo kila mmoja wetu aje na shilingi 10,000. Pamoja na mimi hapa ninazungumza, sio na mimi ninajitoa. Aje kila mtu na shilingi 10,000. Mstari mmoja huu tunakaa watu 30 tunapata 300,000. Sasa endelea, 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 endelea. Hivi kweli kama imani haya tunayosema yamejaa katika nyoyo za watu, hivi kweli tutashindwa kupajenga pale? Mwanzo tuliwezaje? Sasa hivi tushinde? Hatushindwi. Lakini labda kulikuwa hakuna mtu wa kusema. Sasa mimi leo ndio ninasema, naanza kusema, pengine atatokea na imamu mwingine atasema pale hakuna pa kujenga isipokuwa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik anasema, innama umarul masajida hum ahlullah, hakika si vinginevyo wale wenye waimarisha misikiti ya Mungu hao ni watu wa Mwenyezi Mungu. Sasa tumepata sifa mbili. Kwanza tumesifiwa katika Qur'ani sifa tano zile tuzifanyie kazi, na huku Mtume anatuambia sisi ni watu wa Mungu. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na uwezo wa kuimarisha misikiti katika njia zake zote, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innama ya'muru masajida Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa an yakunu minal muhtadin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baadhi ya Waislamu hawaheshimu utukufu wa misikiti, na Waislamu wa aina hiyo ndio wanakuwa chanzo cha mizozo ya aina mbalimbali isiyokuwa na maana yoyote. Lakini watambue kwamba misikiti ndio mahali pa kukimbilia Waislamu kwa kutatuliwa matatizo yao na kwa ajili ya kufanya ibada. Misikitini sio mahali pa kubezana, sio mahali pa kubughudhiana, sio mahali pa kusengenyana, sio mahali pa kuonyeshana vidole, hasha lillah. Msikiti ni mahali ambapo zinateremka rehema za Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sasa kina nani wenye kurehemiwa? Ndio sisi. Sasa vipi tena msikiti tuugeuze tuwe ndio nyumba balaa? Kwa hivyo haya tunayosema, jamani, pale hivi na hivi, kuna wengine ndani ya nafsi zao wanayapuuza. Ah, yule kasema nini yule? Ah, yule kasema nini? Sasa afadhali ayapuuze yeye. Lakini kuna baadhi ya watu jambo akiliwa yeye halitaki analipuuza, basi anatafuta na makundi wawe kama yeye, anatafuta na makundi wawe kama yeye. Wewe kuwa peke yako. Wewe si unaona jambo lilosema la kipuuzi, kuwa peke yako. Lakini atatafuta tafuta makundi, utaona pengine wamekaa naye chini ya hakuna pengine anazungumzwa kheri pale, watu watatafutana, watakaa pale, hapana, bwana imamu kasema nini? Ah, mpuuzi bwana, kwa nini? Si watajenga wenyewe? Tunajenga sote.
Sasa wale watakuwa na hali kama hiyo, mpuuzi yoyote akitoka, ukiona anataka kukwambia neno hilo, ambia mimi niko katika sifa tano: man amana billah wal yaumil akhir wa aqama salah wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah. Mwisho mwambie hivyo, walam yakhsha illa Allah. Hapa imetumia kwa dhamiri ya mbali, lakini unamwambia walam akhsha, simwogopi, walam akhsha illa Allah, simwogopi isipokuwa Mungu. Mpuuze. Na watu kama hawa lazima mfahamu, ndio wanaoiharibu misikiti na kuipuuza. Watu kama hawa ndio wanaifanyia uharibifu misikiti na kuipuuza. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea adhabu kali. Waman adhlamu mimman mana'a masajida Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Hii aya iko katika Suratul Baqara, nafikiri aya 114. Waman adhlamu mimman mana'a masajid Allah, hapana dhalimu mkubwa, hapana madhalimu wakubwa kuliko wale wanaozuia kutajwa jina la Mwenyezi Mungu katika misikiti. Wasaa fi kharabiha, na wakafanya kila mbinu kuiharibu misikiti. Sisi tunasema tutengeneze, wao wanachukua watu wanaharibu. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawaingii hawa katika misikiti isipokuwa kwa kuogopa ogopa, maana tabia zao mbaya. Haya, wana nini kwa Mwenyezi Mungu? Lahum fi dunya khizyun, hapa duniani watapata sehemu tu. Walahum fil akhirati adhabun adhim, lakini akhira watapata adhabu kubwa sana. Kwa hivyo ndugu ya Islam, tutahadhari sana kuivunjia heshima misikiti, kwa sababu misikiti ndio alama kubwa ya dini ya Mwenyezi Mungu. Na dini ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Ni Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ala wasallu ala sayyidil awwalin wal akhirin faqad amarana Allahu fi kitabihi bisalati alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faqad qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' khususan minhum dhil asr al ariq amir al mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa an halif al mihrab الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض الله عن باقي الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Wa qina adhaban nar. Allahumma radina biqadaika wa afina min balaika wa awzi'na min ibadallah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.